Mtazamaji, sasa ni wakati wa taarifa za spoti ambazo zinaletwa kwako na mwenzangu Joshua Makori.
Kiukweli na dundadunda kutoka hapa eneo la Mpambe, ni mkahawa ulioko hapa mtaa wa California, mahali ambapo amekuja mtu kazi anaitwa Karim Mandonga. Mtu kazi ni bondia kutoka Tanzania, amekuja kukipiga dhidi ya Daniel Wanyonyi wa Kenya katika pigano la kuwania ile ni medali, tuseme kama medali, kama ni mshipi. Ni kesho katika ukumbi wa KICC hapa jijini Nairobi. Uzani utakuwa ni wa super wa wastani, na Karim Mandonga yuko hapa. Nataka niseme haraka upesi na yeye mawili matatu, angalau anibie siri imekuwa kuaje, kabla nikusomee taarifa zingine upande wa spoti moja kwa moja kutoka hapa eneo la California Mpambe. Kumbuka amekuwa akichota sana, amekuwa akijipiga kifua, anasema anakuja Kenya kumuoa Daniel Wanyonyi ambaye kiukweli ndio atakuwa anapigana naye kesho. Ndio nasubiri tu aweze kuingia hapa mbele yangu, alafu niseme naye moja kwa moja. Ni siku ambayo kiukweli imekuwa ikisubiriwa sana. Mandonga alifika hapa kutoka maeneo ya Bongo Tanzania jana usiku, na tayari amekuja akaingia katika maeneo ya kule Hurlingham, na sasa yuko hapa amepata lunch yake. Sasa wacha niseme naye mawili matatu. Karim Mandonga, mwanzo umefika Kenya, unaionaje Kenya kabla ya kwenda katika pigano lako la kesho?
Kenya mimi naiona iko poa, Kenya iko vizuri tu.
Umejiandaje katika pigano lako la kesho na kukutana na Daniel Wanyonyi?
Eh bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi nimejiandaa vizuri na mpaka muda huu Mungu amenilinda kiafya, niko safi, niko salama salimini. Sina matatizo yoyote, sina shaka yoyote. Kazi iliyobakia ni kumkabili Wanyonyi tu, kumfanyia maajabu yake. Manake jina nilimbadilisha kwa muda. Sio tena Wanyonyi, sijui. Huyu ni Wanyonyi. Wakae wajue wote wa Kenya kwamba huyu ni Wanyonyi kuanzia leo. Anakutana Mandonga mtu kazi, ni mtu wa kazi, lazima aelewe.
Karibu mtukazi, wengi wanahisi kwamba umekuwa ukipigana kimdomo si kingumi, labda hilo utalisemaje?
E bwana, Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi, kusema najua, kupigana najua. Yaani kupiga na maneno na kupiga na ngumi. Yaani zote vinakuhusu. Ya.
Ulikuwa umesema kwamba umekuja Kenya kuua, kwani kesho nammaliza Wanyonyi?
Nimekuambia hivi, atakiwa ukoo wake auage vizuri. Sababu nimetoka mbali, nimemfungia safari yeye. Yaani mpaka nimekwenda Ukraine kuchukua ngumi kwenye mlipuko wa mabomu. Hii ngumi inaitwa sugunyo. Hii sugunyo inamhusu. Yaani kakaa akijua, akipigwa ngumi ya tumbo anaharibu hali ya hewa. Anatakiwa avae pampers siku ya hiyo, siku ya kesho kutwa.
Na kwa sasa unakwenda wapi sasa?
E bwana, hapa nilipo namshukuru Mwenyezi Mungu, nimetoka katika hoteli, nimeletwa hapa nije kupata lunch, na baada ya kutoka hapa nimekuja kupata good lunch, na baada ya kutoka hapa na mafansi wangu tuangalie nini kinaendelea.
Unakwenda kumtembelea Wanyonyi pale katika biashara yake?
E bwana, mimi nasema hivi, yani wanavyotaka wadau wangu, washabiki wangu wa Kenya wanavyotaka, yani mimi ndio niko hivyo hivyo. Mandonga mtu kazi, mtu wa kazi. Akitaka tukampigia hata kwa mkewe, chap kwa haraka. Haina kupoa hiyo. Mtu kazi ni mtu wa kazi.
Kila laheri.
Ya, nashukuru sana.
Wacha niseme na mwingine mmoja hapa. Kwanza, promota mwenyewe umeandaa haya mashindano, pigano la aina gani nasubiria kesho, Mike?
Tunatarajia pigano litakuwa sawa kabisa. Pigano la Mandonga na Wanyonyi litakuwa co fight, alafu main fight itakuwa kati ya Rayton Okwiri na Shabani Ali Ndaro. Tunahimiza Wakenya wajitokeze. Mumeona vile Mandonga amepokelewa hapa Kenya, kwa hivyo njooni KCC Saturday tarehe 14 mjionee ngumi.
Wacha niseme na rais wa shirikisho la ndondi hapa nyumbani upande wa professional, Ndolo mwenyewe, pigano la aina gani kesho?
Kwanza mimi ningeshukuru, unaona mashabiki wa kila pande zote, na kwa sisi KPBC tutahakikisha kwanza, tunashukuru sana ile company ya Good Trash, na wametusaidia, wamekuja hapa na kutuwekea mambo ya chakula hapa mtaani, tunawashukuru sana. Ya pili ni kwamba tunaomba hiyo siku ya Saturday wafuasi wajitokeze kwa wingi, kwa sababu tumeanza mwaka mpya na mambo yawe mapya, na sisi hatuna mambo mengi. Tunataka kuona kwamba mtu wetu Wanyonyi ni mtu wetu, mtu kazi yuko hapa. Kwa hiyo sisi Kama mimi Wanyonyi ni kijana wangu, kwa hiyo mimi najua Wanyonyi siku hiyo mtu kazi atapata kazi hata yeye mwenyewe.
Asante sana, ndo Wanyonyi Mtukazi na Karimu wenyewe watakuwa wanapiga shughuli yake pale katika ukumbi wa KICC. Kumbuka, mbali na hii taarifa ya ndondi, ndondi yenyewe itakuwa kesho ni kupima ule uzani, alafu kesho kutwa siku ya Jumamosi ndio litakuwa siku ya pigano moja kwa moja kule katika ukumbi wa KICC. Ni Daniel Wanyonyi dhidi ya Karimu Mandonga.